Waqad rawa Ali ibn Abi Talha, hii itakuwa ni makosa. La, Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, takuja kuyahakikisha hizi. Amepokea Ali ibn Abi Talha kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, amesema Abdullah ibn Abbas anasema man jahada ma anzala Allahu faqad kafar, mwenye kupinga na kukanusha kile ambacho Allah amekiteremsha faqad kafara, atakuwa amefanya nini? Amekufuru, kakipinga kabisa. Waman aqarra bihi, ama yule atakayekiri kila alichokiteremsha Allah, walam yahkum bihi, lakini akawa hakuhukumu kwa hicho alichokiteremsha Allah, fahuwa dhalimun fasiqun, huyo ni dhalim pia ni fasik. Kakiri kabisa kwamba hili aliloteremsha Allah ndo la sawa, lakini akawa afanyaje? Hajafuata hukumu ya Allah. Ndio hivyo Abu Abdullah, huyu ni fasik. Mtu anajua kabisa isibali ni nini, ni haram, sio? Anajua kabisa, lakini ameivaa. Fahamtu? Yani hukumu aliyofuata hapa ni ya nani? Hukumu ya Allah ni kutovaa nini? Isibali. Lakini sasa na yeye anakiri, na ukimwambia kabisa akamwambia wallahi ni haramu, simenielewa? Lakini sasa kwa nini hakufuata? Misukumo ya nafsi ya matamanio. Huyu hatumkufurishi, huyu ni dhalim, ni fasik. Simenielewa ikhwan? Ama yule ambaye anasema kila mmoja na uhuru wa kuvaa bana, achana na mambo ya kizamani hayo, hakunaga dini bana. Mtu anakwambia hakuna hilo jambo la eti nguo, hata dini kwenye nguo, huyu anakufuru katika sura hii. Simenielewa? Kwa hiyo lazima watu ajue namna ya kutenganisha haya mambo. Kila mtu ukimpa hukumu huyo hubakishi mtu, hata wewe mwenyewe hujibakizi. Utajikuta kwamba kuna jambo ambalo fanyaje nimeliacha, kuna jambo ambalo na mimi nimeacha. Fahamu? Mara ngapi tunachelewa swala? Yaani wakati mwingine hata swala unaiacha, lakini unajua kama uko kwenye makosa, na ukiangalia kilichokufanya uache swala si cha maana. Simenielewa? Je, tutakukufurisha? Hapana, lazima tutarajia tena subra. Fahimu, tuangalie hali yako na mazingira yako. Hiyo ni fatwa ya al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 597. 597. Mwanachuoni amezungumza maneno hayo muda mrefu, fahimu. Maneno mengine mwanachuoni mwingine al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya Sahih Muslim, fahimtum, huyu amezaliwa mwaka 631 akafariki mwaka 676. Fahimtum ikhwan? Anasema i'lam anna madhhaba ahli al-haqi, tambua ya kwamba madhehebu ya watu wa haki, innahu la yakfuru ahadun min ahli al-qibla bidhanbin. Fahimtum? Innahu la yakfur ahadun min ahli al-qibla bidhanbin wala yakfur ahlu al-ahwa wal-bid'a al-khawarij wal-mu'tazila wa ghayruhum wa anna man jahada ma yu'lam min dini al-islami darura hukima biriddatihi, kwamba madhhabu ya ahli al-haqi, fahimtum, kwamba innahu la yukaffaru ahadun min ahli al-qibla, hakufurishwi yoyote katika Waislamu. Ukisikia ahli al-qibla maana yake nani? Waislamu, kila anaelekea qibla. Bidhambin, kwa dhambi. Fahimtum ya ikhwan? Hakufurishwi mtu tu kwa kuingia kwenye dhambi, kwa sababu dhambi hakuna asiyeingia kwenye dhambi, hayupo huyo. Sote ni binadamu na hakuna aliyekamilika. Fahimu ikhwan? Lazima iangaliwe Hiyo dhambi na hali ya hilo dhambi. Wala yukaffaru ahlul ahwa, wala wakufurishwi watu wa matamanio, watu wa bid'a. Kila mtu wa bid'a wamkufurisha. Fahimtum ya ikhwan? Mfano makhawarij na Mu'tazila wamehtilafiana. Je, wakafiri si Waislamu? Sio Waislamu, makhawarij. Kile wanachoona wanasema wakachukua kauli ya Ali kwamba innahum ikhwanuna baghaw alaina, wao ni ndugu zetu lakini wametufanyia uadui. Fahimtum ya ikhwan? Kwa hiyo wanachuoni hawajawakufurisha makhawarij, fahimtum, na Mu'tazila na wengineo. Na hapo wanakusudia wale ambao wana bid'a ambazo hazikufurishi. Ziko bid'a ambazo zinawakufurisha watu, fahimtum.